Karibu tuendelee na sehemu ya 4 kwa stori ile ya Joseph na Mary. Pointi kubwa ikiwa ni kwamba je, ni nani alaumiwe? Na hii ni sehemu ya 4. Ni kuombe kama hujafanikiwa kusikiliza sehemu ya kwanza na ya pili na ya tatu, basi unaweza kuzitafuta kwenye chaneli hii, utaweza kuzipata na utazisikiliza ili kwamba uweze kupata mtiririko mzuri na utaelewa ni nini kilichokuwa kinaendelea. Sasa ni kwamba mke wa Joseph baada ya kusikia jibu ya DNA yametoka na Jane amefukuzwa na mume wake nyumbani, alifurahi sana. Ingawa kwa upande wa Jane mambo yalibadilika, alichanganyikiwa akawa hajui itakuwaje. Akiangalia kazi hana, hivyo akaamua kurudi nyumbani kwao kwa mama yake. Na kama ilivyo kawaida, wote wafahamu ya kwamba mama ni mama. Hivyo mama akampokea mwanae, maisha yakaanza upya. Mume wake Mary, kwa kuwa alikuwa anampenda huyo Jeni, na ukizingatia tayari ana damu yake na ni kigogo, wala usijali, nitakuhudumia, ila kwa sasa kaa kwanza kwa mama. Mary akawa amefurahi sana kuwa amemharibia ndoa yake mwenzie, sasa anaishi kwa shida. Kweli bwana. Baada ya miezi kadhaa akamchukua Jeni na mtoto wake, akawapangishia nyumba nzima na akawekea furniture zote za ndani. Hivyo basi maisha yakaendelea kwa siri, na Mary akijua kuwa Jeni anaishi kwa shida. Kumbe jamaa akamfuata mtoto anamhudumia, maana Jeni alikuwa ni mzuri wa aina yake. Alafu ukimlinganisha na Mary, kwake alikuwa bado mdogo. Ukichanganya na matunzo, hivyo alikuwa analipa kuliko bi mkubwa ambaye ni Mary. Na mahusiano yakaendelea kuwa ya siri, maana Joseph aliapa kutokumwacha Jeni kwa kuwa tayari ana damu yake, na yeye ndiyo kamsababishia hayo yote. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa kupita, Joseph akaamua kumpeleka shule naye ambaye ni yule ambaye ni bi mdogo au nyumba ndogo. Lengo hasa ni kwamba na yeye pia aweze kuwa na elimu kama wengine au kama yule Mary alivyokuwa amepelekwa shule. Kwa hiyo Joseph akaamini kwamba akimpeleka pia Jeni shule, basi Jeni kwa siku za usoni anaweza kufanya kazi. Lakini pia lengo la pili ilikuwa ni kwamba malengo ya Joseph ni kwamba hata ikitokea kesho na kesho kutwa amekufa, mtoto asipate shida. Sasa nyumba ndogo akasoma na kumaliza chuo na baadaye kutafutiwa kazi. Maisha yakaendelea ya utumishi. Nyumba ndogo akatambulishwa rasmi kwa baadhi ya ndugu pamoja na mtoto wake, ili kesho na kesho kutwa wasio wakamkataa kwamba hawamjui. Nyumba ndogo ambaye ni Jeni alikuwa mkarimu, na licha ya ukarimu, nyumba ndogo alikuwa ni mpole, mwenye heshima na kuwapenda ndugu wa mume wote, kitu ambacho kwa mke halali ilikuwa ni ndoto. Ndugu wote wakaanza kumpenda nyumba ndogo. Mke halali wa Joseph akasikia kuwa nyumba ndogo anatambulishwa na ikajulikana kabisa kwa watu wote. Basi chuki ndani ya Mary ikazidi, na sio kwa Joseph tu, chuki ya Mary ikazidi pia hata kwa ndugu zake na Joseph ambao ni mashemeji zake. Akamwambia ukweli kuwa ni kweli alikosea, lakini hawezi kumtelekeza huyu nyumba ndogo. Kwa sasa ataendelea kumhudumia yeye na mtoto wake mpaka pale ambapo labda mume wa Jeni aamue kumsamehe au kuamua kurudi au arudi nyumbani. Lakini miaka ikaendelea kwenda mbele, miezi ikaendelea kusonga mbele, siku na wiki na masaa yakasonga mbele, na hapakuwa na dalili zozote zile za Jeni kurudi kwa mumewe. Kwa hiyo Mary akaanza kutafuta alipopangishiwa. Mary akatafuta mahali ambapo Jeni amepangishiwa nyumba na mume wake, ili kama ikiwezekana basi aweze kufanya fujo, na kama haitoshi aweze hata kumpiga Kwamba ni kwa nini hataki kuachana na mume wake. Cha ajabu ni kwamba jitihada za kupajua zikagonga mwamba, kwani kila aliyekuwa anaulizwa ni wapi Jeni amepangishiwa nyumba, hakuna hata mmoja ambaye aliyeweza kufungua kinywa chake na kumwelekeza. Miaka ikaenda kama ilivyo kawaida, kodi ikawa inalipwa, na kila wakati Joseph akaamua kumnunulia kiwanja kwa ajili ya maandalizi ya nyumba. Baadaye akamjengea nyumba nzuri ya kuishi ili mtoto wake asipate shida. Maisha yakaendelea, nyumba ndogo ikawa tayari ni mfanyakazi na ana nyumba yake pia, na gari akanunuliwa la kutembelea. Miaka ikasogea, maisha yakaendelea mbele. Nyumba ndogo akajikuta amepata ujauzito mwingine wa pili, akazaa mtoto mwingine. Na kama ilivyo kawaida, wambea hawakosekani. Taarifa zikamfikia bi mkubwa, ikawa baraa tena. Ndani hapa kaliki, mke wa ugomvi ni kila siku. Ugomvi ukawa ni mkubwa mpaka kaahidi ya kwamba Mary akamwahidi Joseph ya kwamba atafanya juu chini angalau aweze kumnywesha sumu. Je, ni nini kitafuatia? Mary ataondoka kweli nyumbani kwa mmewe kwenye jumba lile la kifahari na kuziacha luxury zote? Mimi na wewe hatujui. La msingi, endelea kufuatilia ni nini kilichoendelea. Hii ni simulizi ambayo ndani yake ina mafunzo makubwa sana. Nikuombe kama hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu na asante kwa kuchagua simulizi hii. Asante.
Karibu tuendelee na sehemu ya 4 kwa stori ile ya Joseph na Mary. Pointi kubwa ikiwa ni kwamba je, ni nani alaumiwe? Na hii ni sehemu ya 4. Ni kuombe kama hujafanikiwa kusikiliza sehemu ya kwanza na ya pili na ya tatu, basi unaweza kuzitafuta kwenye chaneli hii, utaweza kuzipata na utazisikiliza ili kwamba uweze kupata mtiririko mzuri na utaelewa ni nini kilichokuwa kinaendelea. Sasa ni kwamba mke wa Joseph baada ya kusikia majibu ya DNA yametoka na Jane amefukuzwa na mume wake nyumbani, alifurahi sana. Ingawa kwa upande wa Jane mambo yalibadilika, alichanganyikiwa akawa hajui itakuwaje. Akiangalia kazi hana, hivyo akaamua kurudi nyumbani kwao kwa mama yake. Na kama ilivyo kawaida, wote wafahamu ya kwamba mama ni mama. Hivyo mama akampokea mwanae, maisha yakaanza upya. Mume wake Mary, kwa kuwa alikuwa anampenda huyo Jeni, na ukizingatia tayari ana damu yake na ni kigogo, akamwambia wala usijali, nitakuhudumia kwa sasa. Akamwambia wala usijali, nitakuhudumia, ila kwa sasa kaa kwanza kwa mama. Mary akawa amefurahi sana kuwa amemharibia ndoa yake mwenzie, sasa anaishi kwa shida. Kweli bwana. Baada ya miezi kadhaa akamchukua Jeni na mtoto wake, akawapangishia nyumba nzima na akawekea furniture zote za ndani. Hivyo basi maisha yakaendelea kwa siri, na Mary akijua kuwa Jeni anaishi kwa shida. Kumbe jamaa akamfuata mtoto anamhudumia, maana Jeni alikuwa ni mzuri wa aina yake. Halafu ukimlinganisha na Mary, kwake alikuwa bado mdogo. Ukichanganya na matunzo, hivyo alikuwa analipa kuliko bi mkubwa ambaye ni Mary. Na mahusiano yakaendelea kuwa ya siri, maana Joseph aliapa kutokumwacha Jeni kwa kuwa tayari ana damu yake, na yeye ndiyo kamsababishia hayo yote. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa kupita, Joseph akaamua kumpeleka shule naye ambaye ni yule ambaye ni bi mdogo au nyumba ndogo. Lengo hasa ni kwamba na yeye pia aweze kuwa na elimu kama wengine au kama yule Mary alivyokuwa amepelekwa shule. Kwa hiyo Joseph kaamini kwamba akimpeleka pia Jeni shule, basi Jeni kwa siku za usoni anaweza kufanya kazi. Lakini pia lengo la pili lilikuwa ni kwamba malengo ya Joseph ni kwamba hata ikitokea kesho na kesho kutwa amekufa, mtoto asipate shida. Sasa nyumba ndogo akasoma na kumaliza chuo na baadaye kutafutiwa kazi. Maisha yakaendelea ya utumishi. Nyumba ndogo akatambulishwa rasmi kwa baadhi ya ndugu pamoja na mtoto wake, ili kesho na kesho kutwa wasio wakamkataa kwamba hawamjui. Nyumba ndogo ambaye ni Jeni alikuwa mkarimu, na licha ya ukarimu, nyumba ndogo alikuwa ni mpole, mwenye heshima na kuwapenda ndugu wa mume wote, kitu ambacho kwa mke halali ilikuwa ni ndoto. Ndugu wote wakaanza kumpenda nyumba ndogo. Mke halali wa Joseph akasikia kuwa nyumba ndogo anatambulishwa na ikajulikana kabisa kwa watu wote. Basi chuki ndani ya Mary ikazidi, na sio kwa Joseph tu, chuki ya Mary ikazidi pia hata kwa ndugu zake na Joseph ambao ni mashemeji zake. Na kwa upande wa mume akamwambia ukweli kuwa ni kweli alikosea, lakini hawezi kumtelekeza huyu nyumba ndogo. Kwa sasa ataendelea kumhudumia yeye na mtoto wake mpaka pale ambapo labda mume wa Jeni aamue kumsamehe au kuamua kurudi au arudi nyumbani. Lakini miaka ikaendelea kwenda mbele, miezi ikaendelea kusonga mbele, siku na wiki na masaa yakasonga mbele, na hapakuwa na dalili zozote zile za Jeni kurudi kwa mumewe. Kwa hiyo Mary akaanza kutafuta alipopangishiwa. Mary akatafuta mahali ambapo Jeni amepangishiwa nyumba na mume wake, ili kama ikiwezekana basi aweze kufanya fujo, na kama haitoshi aweze hata kumpiga kwamba ni kwa nini hataki kuachana na mume wake. Cha ajabu ni kwamba jitihada za kupajua kwake zikagonga mwamba, kwani kila aliyekuwa anaulizwa ni wapi Jeni amepangishiwa nyumba, hakuna hata mmoja ambaye aliyeweza kufungua kinywa chake na kumwelekeza. Miaka ikaenda kama ilivyo kawaida, kodi ikawa inalipwa, na kila wakati Joseph akaamua kumnunulia kiwanja kwa ajili ya maandalizi ya nyumba. Baadaye akamjengea nyumba nzuri ya kuishi ili mtoto wake asipate shida. Maisha yakaendelea, nyumba ndogo ikawa tayari ni mfanyakazi na ana nyumba yake pia, na gari akanunuliwa la kutembelea. Miaka ikasogea, maisha yakaendelea mbele. Nyumba ndogo akajikuta amepata ujauzito mwingine wa pili, akazaa mtoto mwingine. Na kama ilivyo kawaida, wambea hawakosekani. Taarifa zikamfikia bi mkubwa, ikawa baraa tena. Ndani hapa kaliki, mke wa ugomvi ni kila siku. Ugomvi ukawa ni mkubwa mpaka kaahidi ya kwamba Mary akamwahidi Joseph ya kwamba atafanya juu chini angalau aweze kumnywesha sumu. Je, ni nini kitafuatia? Mary ataondoka kweli nyumbani kwa mmewe kwenye jumba lile la kifahari na kuziacha luxury zote? Mimi na wewe hatujui. La msingi, endelea kufuatilia ni nini kilichoendelea. Hii ni simulizi ambayo ndani yake ina mafunzo makubwa sana. Nikuombe kama hujawahi kusubscribe kwenye channel hii uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu na asante kwa kuchagua simulizi hii. Asante.